Naam, umekiona chuma hicho, umekiona chuma hicho, hatari. Kama ninavyowaambia jamani, msiwahukumu kwa video zao. Huyu ana uwezo wa kuimba, ana uwezo wa kutunga, ana uwezo wa sauti, ana uwezo wa kupiga kinanda. Unapiga kinanda tu au na gita unapiga?
Gita nimeanza kujifunza vyombo vyote.
Ndio.
Navipiga lakini sivipigi kwa weledi mkubwa kama ninavyopiga kinanda.
Ila anayejua anaendesha baskeli kwenye pikipiki inakuwa rahisi.
Yes.
Sawa sawa. Kwa nini unafanya gospel? Na wewe kijana na uwezo wako mkubwa, tujue tutakuona kwenye Bongo Flava.
Hapana. Nimeona nifanye mziki wa gospel kwa sababu ya vitu ambavyo Mungu huwa ananitendea.
Sawa sawa.
Yes.
Ulianzia muziki, ulianzia wapi hasa?
Mziki nimeanza nikiwa mdogo, nikiwa niko shule ya msingi.
Ndio.
Shule ya msingi darasa la pili, la tatu, la nne. Nikawa naenda kanisani kwenye shule ya Jumapili ya watoto. Nikawa napewa nafasi ya kuimba kanisani. Nikawa naonesha kile ambacho nilikuwa nacho. Nikawa naimba. Lakini nikaendelea hivyo shule ya msingi, sekondari nikaingia. Kuna shule moja ya Gairo Sekondari nilikuwa nimehamishiwa pale form 2, form 3. Ile shule ilikuwa kubwa. Kwa hiyo nikawa nimeanza kuimba. Kile nilichokuwa nakiimba kikawa kinawagusa watu wengi. Mimi ni Kasfeda. Sasa tulikuwa tukiwa kwenye kipindi cha dini nikiimba, watu walikuwa wanakuja kule kwenye chumba cha ambacho tupo.
Ambacho mpo.
Kwa watu wakawa wanajaa mpaka wengine wakawa wanachungulia madirishani, vyumba vya madarasa vikawa havitoshi. Watu wakawa wananiambia una kitu cha tofauti, una kitu cha tofauti. Basi nikawa naendelea hivyo, nikawa naendelea hivyo. Nikawa natamani siku moja kile ninachokifanya kisiwe pale. Kisiwe shule tu, nikawa naimba makanisani, mtaani pia kukitokea mikutano ya Injili nilikuwa naomba nafasi na nikawa nafanya vizuri. Nakumbuka nilivyomaliza form 4, mbunge wetu pale Gairo Ahmed Mabkuti Shabibi aliweka tamasha, ni kama mashindano fulani hivi ya watu wa kuimba. Kwa hiyo kwenye kile mamangu akaniambia, kwa nini usiende, unaweza kuimba? Akamwambia mama, wilaya nzima hii niende mimi nitafauluje mimi pale? Sema nenda kachukue fomu, kachukue fomu. Basi mamangu akawa amenitia moyo kwenye kile ambacho nakifanya.
Na ulikuwa wa kwanza kwenye mashindano, ulikuwa wa kwanza?
Kwa nilikuwa wa kwanza.
Kwa nini nimesema ulikuwa wa kwanza? Kabla hata hujamaliza story yako, unafikiri kwa nini nimesema ulikuwa wa kwanza?
Hapana.
Unajua kwa nini nilisema umekuwa wa kwanza?
Mimi naweza nikasema kwamba alikuwa wa kwanza kwa sababu alikuwa na kitu cha tofauti.
Sio cha tofauti, kwa sababu aliambiwa na mama. Huwezi kupewa kuungwa mkono na mama yako afu ukafeli, haiwezekani. Ukimbishia mama utafeli. Lakini alichokwambia ukienda, umemwamini mama yako, si ndio alokuleta, si ndio alokuambia.
Yes.
Sasa unaanguka vipi? Lete maneno sasa.
Kwa hiyo ndo nikaendelea hivyo, nikafanya vizuri. Sasa nikawa nimemaliza shule, sasa hivi nipo nyumbani pale, nikawa natamani sana natamani kile ambacho ninacho kiifikie dunia, Tanzania na dunia pia wafahamu kile ambacho nakifanya. Huwaga nakaa namwambia mama yangu, mama ananiambia utafika.
Sawa sawa. Na hii kwanza kupiga kinanda ulianzia wapi sasa? Maana ulikuwa kwenye kuimba.
Kinanda hichi nilianza kupigia kanisani. Kanisani nilikuwa na kwenye hizo shule za watoto nilizokuwa naimba, wale wapiga vyombo wa makanisani kule wakawa wananiambia unaweza kuimba, tunaweza tukakufundisha na kinanda. Basi nikawa najifunza pia hicho kinanda, wakawa wananifundisha. Japo nilichukua muda mrefu kweli kukifahamu kwa sababu ya utofauti wa walimu, kwamba leo wiki hii na mwalimu huyu, wiki hii Na mwalimu mwingine ananifundisha huyu kii hii. Kwa hiyo ile na yenyewe ilichukua mzunguko kidogo. Nje ya kufanya hivi.